Na nani la pili nitamwachia katibu la kwenye kituo cha afya. Maana kuna vitu viwili kati, kuna zahanati na kituo cha afya. Na unaongelea kituo cha afya hasa, unamaanisha kituo cha afya. Na manispaa yetu hapa kwenye sera yetu tunasema kila kata inatakiwa na kituo cha afya kimoja. Kwa hiyo unatueleza kwamba kwako kuna boma na tuna kituo cha afya sasa hivi kinajengwa Ruvuma. Nafikiri ilikuwa nakupa utata kwa nini nimeenda Ruvuma ikwenda Ruhuwiko. Nafikiri hilo swala ndio lilikuwa la msingi. Lakini kimsingi tunahitaji kuwa na vituo vya afya kwa kila kata. Kwa hiyo na kwa manispaa, kwa uwezo wa manispaa katika kipindi chote imeshindwa kutekeleza hilo, kwa sababu bajeti ambayo imepelekwa kituo cha afya kwa mwaka huu ni milioni 400. Kwa huko nyuma sina uhakika ilitakiwa kiasi gani cha fedha, na hizi zote zimetoka serikali kuu. Kwa hiyo majibu ya moja kwa moja tu, lakini nataka nichukue nafasi hii kukuhakikishia kwamba kama kuna boma kama ulivyoeleza na kadhalika, basi kwenye mpango wetu mwingine unayokuja, priority ya kwanza, maana mwenye boma ni Ruhuwiko tu tunajihakikishia, basi nguvu hizo zipelekwe Ruhuwiko. Tutafanya hivyo na tutashauriana na management, kwa sababu boma tayari lipo, ili wananchi wasivunjike moyo. Lakini nataka kuongelea kwenye masuala maboma. Maboma yako mengi na tunataka tukubaliane kwamba maboma ya zamani yote yakamilike na kazi ifanyike. Na mfano tunaona huu wa kituo cha afya cha Ruvuma. Kwa hiyo nitoe wito kwa haya yalikuwepo, management iangalie kwanza kwenye zahanati zote. Kutoka kabla kupata kituo cha afya napata zahanati. Yale maboma ya zahanati yote yachukuliwe, tujue utaratibu utafanyika na tutoe hela kutokana na maboma yaliyopo. Lakini pia tuangalie kwa idadi ya mitaa na idadi ya hizo zahanati ili tuweze kufikia malengo. Lengo kubwa ni kutokatisha tamaa wananchi wetu ambao tayari wameonesha hizo juhudi. Lakini pia kama kuna vitu ambavyo vya haraka vinatakiwa, inawezekana kuna linta imefika, mvua ikinyesha inaweza kuwa tatizo. Basi nitaomba management wakaangalie sehemu wa risk ile sehemu ambayo inaweza kuwa na matatizo za mvua zikinyesha, ili wananchi nao wasiweze kuendelea kupata matatizo. Hilo ndio la msingi ambalo naweza kujibu. La pili nimwachie